Chancellor, St. Paul's University. Prof akiwa hapa na mama, mpigeni makofi tafadhali. Asante sana. Mama, we are proud of you. We are happy that the Lord has done this. And because of time, as I said, we have three major things that we want to do. Tutakuwa na speeches kidogo, then we do our gifts and then our cake. Tadwa loko pattern kawuono because of time. Amen. We want to do things differently today. Najua tumezoea kwamba tutaanza na speeches and then tunaendelea na mambo mengine, lakini kwa sababu ya muda, kwa sababu ya wakati, mama ni giwelo. Watu wamekuja kusherekea pamoja na yeye, na najua ya kwamba kuna watu ambao wangependa kumsalimia, watu ambao wangependa kumzawadi. So that is what we're going to start with. If you have any gifts, different groups, individuals, we shall start kwa kumzawadi mama na kumsalimia. Tukimaliza hapo, chakula ambacho tumeandaliwa ambao ni keki, tutakipata, tule, tusherekee, and then we shall come to the speeches as we close the day. So that is what we are going to do. So nataka tujiandae vizuri ili kwamba wenzetu ambao bado wanapata chakula cha mchana waweze kuendelea, tumalize pamoja, alafu tuweze kuendelea. I don't know where our bishop for Nairobi is. I would have wished to recognize his presence also, but I know that he's somewhere, he's coming. Koro wadwa chako golo gifts. And watu ambao watatufungulia uwanja ndio tuone jinsi wanavyopenda msichana wao, mama yao, mtoto wao, and everything is the family. So we are going to start with the family. Family ya Assistant Bishop. Wao ndio watatufungulia uwanja kwa kumzawadi na kumpokeza kile chochote ambacho Mungu amewapa. Tukimaliza hapo, we will then go to, we have families from both sides, eh? Families from both sides, and then we will go to the next level. From family, then we will come to the church. Alafu nitawaeleza jinsi tutakavyoendelea. Kwa hivyo, tujitayarishe. Northern Choir. Northern Choir, come and give us a number as the family prepares to give us a gift. Northern Choir, tafadhali. Mama alikuwa mwanakwaya shupavu. Mama alikuwa mwanakwaya shupavu kabisa. Kwa hivyo wana Northern Choir, tafadhali kujeni and give us a number as we open the session. Then naomba family wa prepare, churches wote, churches zote. Let us prepare our gifts so that we take the next 10-15 minutes kumzawadi mama. Northern Choir, tafadhali. Kibera Choir mpo? Northern Choir bado wako mbali. Kibera Choir ama walishaenda? Jo Kibera bado onge. Aya, Northern, give us a one strong number
Bina gi telephoto no.
ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ili tuweze kuendelea. That is Northern Choir, wanaingia kwa uwanja ili kutumbuiza. By your permission, His Grace the Archbishop, we have Northern Choir coming kwa jukwaa waweze kutupatia a number or two, and then tuingie katika session ya kupeana zawadi. Asanteni sana, Mungu awabariki mnapotupatia a number.
Ninayo hamu nyumbani, nyumbani kwetu ambapo hatutatengana. Hapo nyumbani kwetu hakuna makaburi, wala hakuna vyandarua, wala hakuna malaria. Kwetu ni pazuri, ni pazuri nakwambia. Najua nawe ndugu yangu unayo hamu kufika huko. Kwetu pazuri nimeshapakumbuka.
Ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu.
Hamu, hamu wangu, amani na furaha tena ya ajabu.
Sipati picha kwa watakao
Picha fika kwetu mbinguni, kwetu pazuri nimeshapakumbuka.
Ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu.
Hamu, hamu wangu, amani na furaha tena ya ajabu.
Sipati picha kwa watakao
Picha fika kwetu mbinguni.
Hii dunia ina shida, kama hujui nenda hospitali kaone, lakini kwetu hakuna hali ya tabibu. Watakatifu watachuna majani ya mti wa uzima, wawe na afya, hawataugua magonjwa, tabu tutaziacha zote hapa duniani.
Kwetu pazuri nimeshapakumbuka.
Ninayo hamu kuishi na Mwokozi wangu.
Aonge moro inie teko mara, ine mageni Nyasaye mani malo. Aonge moro inie tekona.
Jatenda ine mageni ne ajuok dalana.
Aonge moro inie teko mara, ine mageni Nyasaye mani malo. Aonge moro inie tekona.
Osiepa ine mageni abiro geni ndalo.
Tuwapigie makofi wana Northern as they give us a second number. Tuwapigie makofi, tuwashangilie tafadhali. Let them give us a second number. Wacha wajipange vizuri, wamezuia askofu mkuu hawaoni vizuri. Yes. So wakae mahali askofu pia anaweza waona, Archbishop and Emeritus and his team.
Jaduong' wacho ni mondo ung'i rakach. Amen. Give us a second number tafadhali, and then we move on. Thank you.
Asante sana, tuwapigie wana Northern Choir makofi. That is a choir that was patronized by Archbishop Emeritus for a very long time, and he's still proud of them. Aya, jinsi nilivyosema ya kwamba tutapoteza wakati. I hope the family is ready with their gifts. But before we do that, I want to invite the General Secretary of the Church of Christ in Africa, Bishop Edwin, akuje afanye jambo moja hapa ambalo alikufanywa kanisani, and then we move on to the next program. General Secretary, karibu sana and do what you need to do. Asante. Tumpigie makofi anapokuja.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. With us katika reception ya siku ya leo tuko na Baba Askofu wetu mkuu, Baba Askofu wetu mkuu Emeritus na maaskofu wengine wote ambao wamepata nafasi ya kuwa nasi. Mumewakaribisha maaskofu wetu. Pia pale tuko na, hatukupata nafasi ya kumtambulisha kanisani, tuko na mweka hazina wa Archdiocese, the treasurer of the Church of Christ in Africa, CCA, katika Archdiocese, Mr. Benson Ogot Oketo. Do you welcome Mr. Benson Ogot? Munamkaribisha Benson. Alafu tuko na our bookshop manager. She's right there. Bookshop manager Mama Mary Akinyi Odongo, all the way from Kisumu, and she has the bookshop items. Yaani vitu vya bookshop, vitabu, nyimbo, vya ibada, vyote ako navyo pale. Bado ako nasi, kama unahitaji uende ukamuone. Urwako na Mama Mary. Urwako Mama Mary. Asanteni, asanteni sana. Hata wakati tunapoendelea kupata puddings au fruits, there is some program, part of the program which should always be in every consecration, and that is giving of a brief history of the person who is consecrated. So we didn't do that in church, but we knew we would get time in this place to read the history or to say something as the Church of Christ in Africa. Before you, I'm the General Secretary of the Church of Christ in Africa, and through our guest of honor, Madam and Mr., congratulations. May the Lord bless you all. Allow me to read a brief history or word from the church concerning our beloved mom who has been consecrated today. Our guest speaker, the Most Reverend Dr. Julia Winnie Owiti, our Archbishop Dr. Patrick Ligawa Nyagudi, our Archbishop Emeritus Dr. Habakkuk Onyango Abogno, the Deputy Chairman of the Church of Christ in Africa Synod, that is our beloved brother, the Right Reverend Richard Ogola Arua of Siaya Diocese, and entire Bishops' Fraternity. Our guest of honor and all other clergies, invited guests, brothers and sisters in the Lord. It is a great privilege for me to introduce before you the newest bishop in the city, the Right Reverend Winfred Otiato Odhiambo, who today has been duly consecrated as the second female assistant bishop in the Church of Christ in Africa. Congratulations. The woman whom we have witnessed her consecration to the episcopal office was born in 1954 in Odeko village, Uranga Game Kathomo, to the late Mzee Samuel Oyo and Mama Florida Oyo. She is the second born in the family of 8 children, with only one brother among the 7 sisters. Her mother was left to raise her and her siblings after her father died when she was only 7 years old. There was a tough life, but God saw them through. Due to the challenging circumstances of her childhood, she did not begin her formal education until she was 9 years old, when she enrolled in Uranga Primary School. When life became unbearable for her and her siblings, she was taken in and raised by the late Mzee Joseph Agola, son of the brother to her late grandmother, who worked as a teacher at Sagam DEB. The year was 1965. She continued her elementary education at Sagam DEB, where she enrolled until 1969, when she sat for her CPE exams and passed well. She was invited to enroll at the then highly regarded Ng'iya Girls Secondary School at the time. However, she was unable to take advantage of the opportunity because of the difficulties that her family was experiencing financially. She was then enrolled at Uranga Mixed Secondary School in 1970, where she proceeded with her secondary education until 1971 at Form 2. When she could not continue with education due to home and financial challenges, Mama Agnes Ongecha, the daughter of her mother's sister, who was living in Kibera, Nairobi, took her in and enrolled her in at St. Peter's Cleaver Secondary School in Nairobi in Form 3 in 1972. She smoothly continued with her education and sat for her Kenya Certificate of Education in 1973. After completing her fourth form, God opened doors for her, and in the year 1974, she entered the civil service and began working as a clerical officer in the Ministry of Public Works. She also began studying at Case College, where she became certified as a copy typist, but continued to work as a clerical officer for the Ministry of Public Works until 1975, when officially became a copy typist. She was transferred to the Ministry of Finance in 1979, and once she got there, she made the most of the opportunities to undergo in-house training in various computer skills. Because she had completed these relatively brief trainings, she was promoted to supervisory position and data machine operator. She attended management courses and worked in various government ministries until her early retirement in the year 2005. After traditionally arranged marriage to Eliud Odhiambo Achola of Seme Kadinga on March 26, 1973 at 6 p.m., the couple finally tied the knot in church on 29th October 1994. They have established a home in Suna East Rabuor, Kwa sub-location in Migori County. Together, they are blessed with 7 children: Daniel, Alan, Vincent, Bernard, Jonathan, Monica, and Emmanuel, and several grandchildren. She also has 2 adopted children, Delia and Benson. Church ministry. Her career in church began in 1960s. She began serving in the church leadership position in 1964 when she was elected to teach the Sunday school. After working her way up through the ages and levels, she was elected a youth leader. In 1976, when she was just about 22 years old, she became both a youth leader and the secretary of the Women Department in the Nairobi area and served in this position for a long time. In 1981, she had a spiritual awakening that led to her salvation, but continued to serve in those positions until 1994, when she was appointed as an ordained evangelist and served in Ongata Rongai Church until 1997, when she was admitted to St. Matthew's Masogo Bible College for an in-service clergy ordination course in the lay reader class. After graduation, she was ordained as a lay reader in 1998, served as in charge of Uhuru Church, and thereafter in several churches within Nairobi. In the year 2003, she was elected the Nairobi Diocesan Women Chair when she was appointed to the position of being a Reverend Archdeacon in March 2021. In the Archdiocesan sitting of March 2023, she was elected as an assistant bishop, a post she is being, or a post that she has been ordained in today. She has participated in numerous meetings and venues as a representative of the Church of Christ in Africa. She participated as a representative of the church in the formation of the National Land Commission Strategic Plan for the year 2013 to 2018. In the year 2005, participated in a development activity and a priority project in Embakasi sub-county. Was nominated by the church to attend a training on the management of files and Microsoft Word, and participated in the seminar hosted by the Kenya Society for the Blind in the year 2004. Acquired a diploma in the field of guidance and counseling after completing training in the year 2007. In 2010, the Kenya branch of the Organization of African Instituted Churches held a special General Assembly at J.J. McCarthy for the purpose of restructuring. She was among the many representations representing the Church of Christ in Africa. The Church of Christ in Africa is very much proud of you, having been elected among several women clergies as the second female to be consecrated to this important episcopal office. This kills the gender discrimination in clerical offices in the modern church. It is a move by the church in the right direction towards meeting the gender rule as entrenched in our national constitution. Assistant Bishop Winfred Otieno Odhiambo, we value you and expect much from you. It is through your handling of this important office that will prove to the entire church fraternity that women can. Be steadfast and sober in mind and work with all diligence in meeting your episcopal duties for the glory of God. Let your sermons be centered on the cross to transform the world. Be strong and courageous to approach all issues affecting the society with decorum. Our God promises in the book of Hebrews chapter 13 verse 5b that he will never leave you and neither will he forsake you. Trust and fully depend on him for your success in everything that you will be doing. We value you, and the church is praying for you and even the other women who are going to join in the clerical positions in the church. We thank the Lord because in the Church of Christ in Africa, women are given priority, and even right now in the clergy ordination classes, women are the majority. We expect much of the women department in their clerical positions. May the Lord bless you all as we all work together in obeying the constitution of the church that requires that a clergy retires at the age of 70. This is obeyed and is kept even to the letter as per the constitution says. Thank you.
Tumpigie askofu makofi tafadhali. Tumpigie askofu makofi nzuri tafadhali. Asanteni sana, asante our General Secretary of the Church of Christ in Africa for that beautiful, beautiful reading. I want to invite the family, tafadhali. We want to give our gifts very fast. Tukitoka kwa gifts, then tutakata keki, then we shall have a few more speeches. We also recognize again the presence in our midst of our guest speaker today, Archbishop Winnie Owiti. Feel welcome, feel appreciated, and thank you for taking time to be with us till this particular moment. I invite the family. Family, tafadhali tukujeni, tutoe zawadi zetu. When the family is coming, tuko na kijana ya mama, ako in the United States. He will speak on behalf of the family. Siku hizi tunatumia mtandao. So tafadhali familia kujeni. Familia kujeni. Mtoe zawadi zenu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Na wasalimu nyote, hamjambo. Nimetoka Gem Uranga Kathomo Odeko, mahali Mama Winfred, the now consecrated assistant bishop, was born and brought up in. I am a saved person, and the clan or the family at home were trying to put me to something which I did not aspire to do. We had an animal which was donated from the village, which was supposed to be brought to this occasion. Now we are told that an animal, which means that was a sheep or a goat. En nyarombo ma rombo nitie matin madhako manende jodala owacho ni mondo akel kar ka, to kaka koro ang'iyo piny ok anyal wuotho kod rombo madhako e mitoka. Rombo nitie dala. Nende gidwa ni mondo abi gi tol, sano wara ok anyal ting'o tol e mitoka, nabiro godo Nairobi. Koro adwa wacho ni nyako chieng' Nyasaye ochano ni nitie gimoro dala ma nyako maromo. Wabiro biro dala chieng' ma wabiro neno jo Seme modak kwa. Gino nitie dala kendo wabiro rite maber, wabiro kele ka koro duong' moloyo kaka nende entie. Mano e gima jo Uranga nowacho ni kabiro kar kanyo to mondo awachi. Jowadwa sar tin, ok dak awach mang'eny. Yieuru mondo ukaw mano ero nie yo.
Urwako rombo moa Uranga. Erokamano jaduong', mago jo Uranga. Joseme. Joseme. Joseme nitie. Joseme nitie. Joseme nitie. Joseme onge. We have special guests mag jaduong', mag bishop kowuok Nakuru, and because of the time and where they want to go, I want to invite them. Watu wa Nakuru tafadhali kujeni. Watu wa Nakuru tafadhali kujeni. Msalimie mama, msalimie askofu msaidizi, and then waluong Joseme. Mtatuwia radhi because of time. We will not do things the normal way because of time. Aya, mago jo Nakuru, tafadhali nikikuita kuja mbio kwa sababu ya muda, kwa sababu ukichukua muda I will pass there. Hiyo ni team Nakuru. Team Nakuru o askofu.
Okay, Bwana asifiwe. Hii ni timu ya Nakuru na tunaongozwa na chief. Sisi watu wa Nakuru tuko na chief yetu.
Hamjamboni. Praise God. Yes. Standing here, we are coming from Nakuru. This is Women Department, actually. Our assistant bishop invited us, gave us a formal invitation. So we had to come here. We made it a point upon ourselves that we have to come here and meet you today. Yes, this is coming from Nakuru. Thank you.
Asante sana. Tuwapigie watu wa Nakuru makofi tafadhali.
Watu wa Thika, please come. Watu kutoka Thika area, tafadhali kujeni. Thika area. Thika area. Thika area. Baba Askofu Mkuu, Thika area is the last area where our new assistant bishop alihudumu. Thika area. Tafadhali kama unahitaji bahasha, tuko na bahasha hapa. Jayalo. Tutachukua bahasha kutoka kwa evangelist tafadhali kama unahitaji bahasha. That is Thika area led by Reverend Collins Ochieng.
Okay, Bwana asifiwe. Praise God. Kwa mgeni mheshimiwa, karibu sana. This is Thika area. Tuko na zawadi hapa from individual to area. So kwa sababu ya muda nitapeana individually, wapeane kwanza, then ikifika kwa area then nitazungumza. Karibuni individual gift. Individuals, mpeane tu. Individuals kwanza. Pastorate. Haya, basi new guest. Fika waliona ya kwamba wakati umeingia katika ofisi mpya na tumesikia ya kwamba watu wa Uranga wamekuja na rombo madhako. Asante sana. Rombo madichuo. Ero kamano. Mabiro.
Asante sana wanathika area. Asante sana, Mungu awabariki wanathika area. Sijui kama Joseme are ready, because Joseme, kama mko ready tafadhali kujeni. Watu kutoka Seme tafadhali kujeni. As watu wa Seme wanakuja, I want Kariobangi area to prepare, I want Kibera area to prepare. Alafu watafuata watu kutoka Seme. Haya, I'm willing to give the mic to one person for 1 minute. Joseme pod lalre.
Asante sana. Tumeshukuru kufika hapa siku ya leo. Sisi ndio Joseme ambao tuko hapa, wengine washaenda, lakini sisi bado tuko mpaka wakati wa mwisho. Sasa tumeshukuru sana mama yetu, tumeona maajabu leo na tumefurahia sana. Mungu akubariki na uendeleze hivyo hivyo mpaka nyumbani. Asante.
Asante sana. Hawa ni watu wa Seme. Oh, second group kutoka Seme. Haya. Haya, wao wamesema watapeana tu zawadi yao. Hawana nini sana, hawana maneno mengi. Kwa hivyo tunawakaribisha. Na mkumbuke paparazzi anawachukua picha, eh? So mnakaa vizuri, paparazzi awachukue picha na mkipeana zawadi.
Pochi lako. Ili pochi liko na ID imeandikwa Roslyn Akinyi Odindo, ok ang'eyo ne en Odindo man ma Mombasa. An kod poch ka mokwanye dho gate kacha, en gi ID mondik ni Roslyn Akinyi Odindo. Tafadhali kama umepoteza pochi lako, kuja uchukue. Kutoka Mombasa, eh? Because I think so, lakini ID nimeona. Aya, asante sana, asante sana. Hawa ni familia. Aya, Kibera area, tafadhali kujeni. Nataka tumalize haraka haraka then, ama before niingie kwa Kibera area, I know kuna individuals wanataka kusalimia mama. Kuna individual people wanataka kusalimia mama. Ukiwa na bahasha, ukiwa na zawadi yako, tafadhali tukujeni. Tumalize hiyo sehemu ya individuals and then we invite the areas. So tafadhali mtu yeyote ukiwa na zawadi, ukiwa na bahasha, kujeni. Tafadhali mbio mbio. Yeyote ambaye ana jambo, yeyote ambaye ana kitu cha kumpatia askofu wetu, tafadhali, the time is now. Come, peana, alafu tusonge mbele. Asante sana. Hiyo ni zawadi kutoka kwa askofu. Haya, asante sana. Tunakaribisha individuals tafadhali. Because of time we want to go very fast. Asanteni sana individuals. Mwingine ambaye amebaki in the meantime, Kariobangi area prepare, Kibera area prepare, alafu tutafunga na diocese and then tunasonga mbele. Asante sana. Naona Mama Roslyn amekuja. Individuals, ukiwa na kitu tafadhali, wakati ni wako. Tafadhali. As we finish that session, Kibera area, Kariobangi area, wakati mnapokuja, all the pastors and the churches within those areas wanakuja pamoja. Asante sana individuals. I can see Archbishop, our guest speaker is coming. I can see Archbishop Emeritus amesimama anakuja. I can see mama wa Archbishop Emeritus amesimama anakuja. Haya, wanakuja pamoja, mama na baba. Asante sana, asante sana. Individuals, tafadhali kujeni. Idara ya kina mama nataka mprepare. Idara ya kina mama katika diocese kama wapo. Aya, hiyo ni session ya individuals tafadhali. Tumalize haraka haraka hiyo session, alafu tuendelee mbele. Individuals. I can say Archbishop, the guest speaker today, amekuja kumsalimia mama. Thank you.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko na furaha kubwa jioni ya leo tunapomsalimia mama akianza kazi ya Assistant Bishop na vipawa. Na mimi kama NMC nimeleta maziwa moja tu, na nataka kusema hivi, Diocese ya Nairobi CCA wote ambao walifika hapa, ningependa kuambia ya kwamba muko na
The Archbishop. Asante sana Mama Archbishop for your wise and kind words. Naona Prof anakuja pamoja na mama. Prof anakuja pamoja na mama. Haya.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. We are waiting for that good picture to be taken. We already made our comments in the church. So right now, we do not have much to say. But maybe one or two things to make comments on.
We take this opportunity again to say thank you for the welcome that we got and the invitation to be here. We just want to say only one, there's only one important thing that we would like to wish our sister. As she goes into this ministry, I would like her to know that we will take part in supporting her through prayers, because we know there are many who can be in the field to do the work of the Lord, but while they are there, they forget and they get engaged into other things. So our prayer for our sister and the husband as they support you from home is that we will be praying for you, and we would like to ask you to stick to the course for which you have been called and chosen to do. And may the Lord continue to bless you and the church. Thank you very much.
Asante sana, asante sana, asante sana. Huyo ni profesa. Watieko kar individuals. We have the General Secretary of the Church, Minji Margaret Ogola. Dibedie kure, jaduong' luongi nga. Minji Margaret Ogola, mama wa askofu. Wherever you are, please join askofu in the podium. Haya, aneno kobiro. Obiro. Karibu sana. Tunapomaliza, Mama Margaret, tafadhali kuja. Wanapomaliza wanakibira, prepare please and come.
Ah, naona hiyo kitu.
I can see you. Perfect.
Wacha. Na hiyo audio yangu iko poa? Kwa hiyo?
I want to test it now.
Okay.
I want to test it. Eh?
All right.
Just say
All right.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ago erokamano ni mama. As a family, we thought of a gift that we can give. Someone said that if you want to hide something from an African, hide it inside a book. In this book, there are hidden treasures. We thought of bringing you a book that encourages you to ministry. As we are here, we work with Child Evangelism Fellowship. We do a lot of evangelism. So the gift that I'm presenting here, presenting to you today as a family, is a book
Mimi
One thing you cannot do in heaven.
Ni mute gani? Hapa.
30 seconds.
Okay, wacha ni mute.
Sobering wisdom on evangelism. One thing you can't do in heaven. I'm sure so many people
So many people are now eager to know that one thing that you can't do in heaven.
Iko aje?
If you want to know that one thing, come and borrow the book from her after she has read it. May the Lord bless you as you do and accomplish the
Sema tu kitu, sema something.
In heaven.
Hey, hello, hello, 1 2 3.
Okay.
Ya, unanisikia?
Yeah, sawa, tuko set, tuko set, tunakupeka live.
Okay. So
Usiende offline, usiende offline.
Na
Tunakuweka on live sahi sahi.
Okay, na hii simu nizime?
Kijana yake anataka kwenda, so tumweke aongee speech amalize ndio. Sawa sawa sawa. Okay, sawa.
Kibera area wakuje wote, kama ni churches, kama ni pastors, idara ya kina mama, kujeni wote safari moja. Haya haya, mbio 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 tafadhali, because of time na rain, eh? Mbio mbio.
So tusikie kwa speaker. Sawa. Wacha nirudi kwake.
Haya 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 haya. Because of time, sawa.
Kidogo. Unanisikia?
Eh, nakusikia lakini Kwa gani?
Unanisikia?
Kwa hii ama kwa nini yako? Kwa hiyo phone?
Kwa simu.
Oh, simu nakusikia. Hiyo ndio inaongea.
Yes.
Hiyo ndio inaongea.
Perfect. So we want to test your output here.
Uh-huh.
So kidogo tu. Kidogo tu. Ndio hii, ndio hii. Ndio hii, bro.
Yeah.
Ah, tu kidogo tu.
Okay.
Ah,
So mtatumia audio gani? Mtatumia audio gani? Mtatumia audio ya phone ama audio ya nini?
Ya laptop. Sasa nataka
Eh.
nataka uongee na umute simu.
Ni mute simu.
Utanimute hapo.
Aha.
Asante sana kwa siku ya leo. Ni shukurani kubwa kuwa mbele yenu ili niweze kuongea kwa niaba ya mandugu zangu, dada zangu, mama na baba. Ni shukurani kubwa sana. Na kwa hii siku ya leo sikuwa najua itafika wakati kama huu ile ambapo mama aliweza kuwa anatakazwa kuwa as assistant bishop. Shukran mama. Kwa mandugu zangu wote, wengi wenyu wanawajua, wengine hawajui, lakini kwa wakati huu ukitaka kuwajua wengi wao wako hapo. Kwa wale tulibaki huku, kwa majina zao ni Daniel, mimi hapa nikiitwa Alan Odhiambo, niko na Vincent na kuna mmoja pia huwa na sisi hapa ng'ambo anaitwa Bernard. Sasa mama, nimesema asanti sana kwa hiyo kujitokeza na kujisukuma hadi umefika wakati huu. Wewe ni bishop, umekuwa ukitafuta hii muda kwa muda mrefu sana. Ni asante sana. Sisi kama vijana wako tunaomba kuwa uendelee na moyo huo huo ili tuweze kueneza injili ya Bwana. Na sina mengi pia ya kusema, ila tu ni shukrani kutoka kwa familia zetu huku ng'ambo, na tungependa sana pia sisi tukue hapo, lakini ni vile kwa kidogo ni shughuli hapa na pale ndio zimetushika na kikazi na wengine mashule, na tunaendelea tu. Na kwa hayo yote ni asanti. Ningependa kurudisha asante kwa wote wale waliokuja hapo. Mungu awabariki sana na mzidi kumwombea mama azidi kujiendelesha, kwa ajili maisha ni kujiendeleza kama kawaida. Yes, sasa ningependa kuwarudishia wanamitambo mambo yao, ila sina mambo mengi, lakini ni asante sana.
Kanisa mani kod mich, please come forward. I know need their pastorates with their gifts, but we start from churches. Any church, kindly come forward, please.
Basi Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Basi mokwongo wadwoko erokamano ne Nyasaye kuom timo gima watimo odiochieng' ma kawuono ni. Wan kaka jo Umoja kanisa wabiro mondo mi wawuoth kaachiel koda gi wuonwa nyaka gi minwa. Jo Umoja wamor kendo wamor mang'eny. Nyasaye mondo mi ogwedhu. Amen.
Aya, kanisa machielo. Okay, very fast.
Bwana asifiwe. We are Soweto Church. We are so happy because we are so blessed. Our mom is coming from Soweto Church, and we are happy that we have our own assistant bishop within Nairobi. It is only Soweto Church that is more blessed than any other church. Mama, wan gi gimoro ka mowuok US, pogre gi mamoko gi. Go and make it to be useful to the family. Thank you. From Soweto.
Kanisa machielo, please, less than a minute. Pastorates, to start Kayole pastorate, kuja. Akiwacho Soweto no Kayole bangeni gino wenyeji. B.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi twashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Kama wana Kayole Pastorate tulionelea ni vyema ya kwamba mama wetu kama ametawazwa kwa naibu askofu asiwe na bag moja. Bwana asifiwe. Nyaroyo gigi loka loka. Ok ni moro cha nyong'ich. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumeonelea kwamba tupate bag suitcase hapa utumie. Amen. Mpokeni kwa neema ya Bwana.
Northern Pastorate, Northern. Eastern Pastorate, kuja. Eastern. Matintin.
Thank you. Bwana asifiwe. Wagone Nyasaye erokamano. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa uwepo wake. Sisi kama wana Eastern huo tunaongea Kizungu. Tunaongea Kizungu lakini sasa hii tutaongea Kiswahili sababu kuna wale Kizungu inanunuliwa na pesa. Sasa vile niko hapa, niko na digital life. Hii tunataka kupea mama yetu, na ukiangalia utafikiria ni karatasi. Lakini ukienda kufungua mam ni nguo full dress with a top. Sisi kama wana Eastern tunaonga wakati utaanza huduma wako, kila wakati utakuwa ukitembea na nguo safi, ukiwa umevaa smart. Sasa kama wana Eastern tunaona mam, wakati popote utakuwa ukienda, utakuwa uking'ara na hii. Hallelujah. So don't worry where is it is. Just take the paper, keep it safely.
Kariobangi, Kariobangi, Pastorate. Kariobangi. Very fast, please. Bangla.
Bwana Yesu asifiwe. Kama Kariobangi Pastorate tunafurahia umbali Mwenyezi Mungu ameleta Assistant Bishop wetu. Nashukuru kwa yale ametenda. Kama Kariobangi Pastorate tumekuja na zawadi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ya kondoo. Amen. Tupige makofi tukisherehekea.
Kuna mtu amebakia? Jakom kawuono itiyo maber, congratulations. Aya, kama Kariobangi area sasa, wan makoro wan kae duto ni. Kariobangi is very unique because it is the only area with the tallest archdeacon in Nairobi Greater. Kochung' kata e kind ji tinene. Wabe wabiro ka, he will stand tibiro nene. Wabiro ka ni kod mwanda ma iye opong'. Ajos, chiw mwanda ma iye opong'. Asanteni sana wana Kariobangi. Back.
Awuoro mwanda ma iye opong'. To mwanda ma iye opong', mwanda maringo kariga chande ok anoring mana bunge ma Migori. Eh? Migori otimo bunge. Diel ni gi mwanda ni nolali bunge. Asante sana wana Kariobangi area. Asante sana wana Kariobangi area. Mombasa area mpo? Mombasa washaenda. Kisumu, Kisumu Diocese. Mombasa najulishwa ya kwamba walishamsalimia mama na wakaacha zawadi yao. Kisumu Diocese tafadhali. Kisumu Diocese, I am informed you are around. Kujeni, and then I will invite my bishop with his team from Nairobi Diocese atufungie kiwango hicho, alafu tukule keki. Kisumu Diocese. Kisumu Diocese number 1. Kisumu Diocese mara ya pili. Oh, gibiro. Aya. Aya, aneno askofu kanyo mano osiep wuora. Gibiro mos ka giwer. Aya. Kwa sababu ya mvua na tunataka kukula keki, wabro wero wend nyidho ka waseginene. Aya, jaduong' kaw mic.
Basi amiyo mana ng'ama onego wuo mondo owachi.
Bwana Yesu asifiwe. Kisumu Diocese kotelnegi wuod Owuor. Kanyo gineno ni nyako ni wadwa dhi keto kendo kendo dhi chako tedo manyien kochakre kawuono to odhi bet kod welo to wamiye suguria moromo tedo ne welo chae to wamiye oluth kuon moromo bade mondo otedgo ne wende. Ber koso ok ber? Chukua mama. Wer. Mondisore, biro bedo mondisore.
Osendisre. Erokamano, osendisre. Mano treasurer mar Church of Christ in Africa. Okelo bahasa marachar. Aya, asante sana wana Kisumu Diocese. Asante sana wana Kisumu Diocese. Aluongo Women Department. To sama Women Department biro dakika achiel. Jothurwa nendo kel nyathi moro mobedo presented kae. Nyathi manendo olal cha. Nyathino pok oyud janyuolne. We are being reliably informed no obedo dropped gi mama moro gi pikipiki. Koro kopo ni nendo mi okelni nyathino kawe, to kopo ni nendo kokelnigo, to nyaka bed ni min gi odrope with a purpose. We will involve the authorities. Nyathino pod nitiere kae, and we can't trace the parent. Aparo no bole, but we'll then involve the authorities. We are just announcing, kopo no okelni nyathi, tafadhali mtoto yuko hapa, uhakikishe umemchukua. Kama sivyo, we will involve the authorities. Kina mama, karibuni. Wanaongozwa na mama wa kanisa wanakuja kumsalimia askofu. Babo setelo musechopo wago erokamano ni Nyasaye. Koro makia maka gi kanyo, ami mama microphone.
Basi Bwana asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Hey. Ago erokamano ni Nyasaye motimonwa ma komiyowa odiochieng' ma kawuono. Women Department Arch Diocese kobedo piny To waparo gi nyigagi, wawacho ni wanyiew nie nyako bakunde madongo dongo mag rwako welo. Mano en mich mowuok kuom Women Department Archdiocese Kisumu.
Asante sana mama, asante sana mama. Tunamaliza, tunamaliza, tunataka kukula keki. I think tumemaliza na kina mama. Kina mama wa diocese hawapo? Sawa sawa. Askofu wa Nairobi Diocese and your team, tafadhali tukuje tumsalimie askofu msaidizi wetu, alafu tumalize hapo, then tukate keki. Askofu wa Nairobi Diocese.
An kaka ung'e ni ok ahero gine. An aol gi wer. Being the chairman of this function, in be nitie iye kanyo. Ing'e gima ne I decide you will be your gift. This is my promise to you. Idhi hakikisha ni en gima ne wa decide. Nairobi Diocese omiyi dhiang' kaka nawache, nwang'ade matin, but it is 20,000. Nyasaye ogwedhi. Erokamano.
Asante sana mama, tunataka tukate keki. Nairobi Diocese, tafadhali tukuje mbio mbio wa mama, tunamaliza tukate keki. Kina mama. Ondisre kumiel piyo piyo osiepena mondo kik uwena chwanyou. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Tafadhali, tafadhali. Aya, asante, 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 asante. Aya, osendisre.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Waduoko ni Nyasaye erokamano kuom timo mani minwa. Wan kaka mine ma Nairobi Diocese wamor kendo wamor kabisa madhe. Kendo odiechieng' ma kawuono ni aneno ni wendi ng'eny. Wach dhi chung' e bucha ni siemo ni kata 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 hatutaki. Idhi manyi moro motegno maber. Tiloso ni jaduong' to chamo to oneno ng'uono mar Jehova Nyasaye.
Asante sana. Tunataka kukata keki. Tunasema ni asante kwa watu wote ambao wamekuja na zawadi zao wakamzawadi mama. So the cake matron, naona Evangelist Josephine anafungua keki. So we want to invite Assistant Bishop Helen Otieno ambaye atatuongoza katika kiwango hicho cha kukata keki ili tupate kuonja mapishi ya mama. Assistant Bishop Helen, we invite you to the podium utuongoze katika kikao hichi. Aya, asante sana. Asante sana. Our chief guest, please karibia. Our chief guest, please karibia. Jaduong' Eliud, biuru mondo Bishop Helen okonywa e ng'ado cake because of time. Tukule keki kapod waneno mondo mi koth kik yudwa kae.
Okay. Bwana Yesu asifiwe. Here we have a cake for the consecration of Right Reverend Assistant Bishop Winfred Odhiambo. And since time is not with us, I'm just going to say something small about the cake. The cake is made of so many ingredients: sugar, flour, and the rest. Which means as Winfred, Right Reverend, is going to evangelize, she is going to meet different people with different characters, just like the cake is now one made from different ingredients. And it will be her work to evangelize and to give the sermon and bring those different people with different characters to Christ. Praise the living God. And that now may I give the knife to our sister, Right Reverend Winfred, and Father Eliud. Can you take the knife? Okay. Can you begin to cut? Kata, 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 kata usiogope. Kata keki, kata usiogope. Kata, kata, kata usiogope. Okay. Now you can cut it in small pieces and put it here on the plate. Kata keki usiogope. Let us sing to them, everybody. Usiogope, kata keki usiogope. Keki usiogope, kata keki, kata keki, kata keki usiogope. Now you can cut a small piece. We want to see how she's going to feed Mr. Eliud Odhiambo. Huh? Oh. Miauru kide ya jowa, forks kata kijiko. Can I get forks here or spoons? Forks or spoons, Roslyn, please get me from the kitchen. Get us even a spoon if you can't find some forks quickly. Even one spoon will help us. Because time is not with us, I'll just ask Right Reverend Winfred to give a piece of cake to Mr. Eliud Odhiambo. Just use your hand. Your hand is clean. You had washed. It is not clean. It is not clean. It is not clean. Let us wait for the spoon. Thank you, Roslyn. Thank you. Okay, now we want to watch how she's taking care of Mr. Eliud Odhiambo. Kula keki usiogope. Let us sing to them. Kula keki usiogope. Kula keki usi good. Okay, let us now watch how Mr. Eliud is also going to feed Right Reverend Bishop Osedu Ayalo. Now she's tired. Me what me cake one here. Hey, get back. Ero. Ndakukosi galagala yao. Ero. Aya. Koro ere jogine joseme ke mondo terni cake. Wapi joseme ama wameenda? Joseme ni kanye? Joseme teru joseme cake. Joseme first. Mi joseme